Na tuweze kuamini na tuombe tafadhali. Masaa hii ambayo ninaombea Wakenya ambao sasa hawaeleweki kama Eric Omondi, Wakenya ambao swali ni wanyonge kama Mujurus, Wakenya ambao sasa swali sahi hata ukiwachokoza swali hawawezi kupiga kwa sababu Kenya wanapiga tu ni miayo. Wakenya ambao sasa swali serikali imekuwa ikiwatega kama utegano, lakini it is high time iweze kuwakusanya pamoja kama makaratasi ya mtihani. Wakenya ambao sasa swali hawana chochote cha kukula, Kenya wanakula tu swali sasa ni uroda, na hata wengine sasa swali wamekata tamaa kama sitima, kwa sababu swali watu kama vile wa Garissa ambao wanaongozwa na gavana wao Abushiro aka Mr. Fuliza walikata tamaa tafadhali, kwa sababu sasa aliweza kuwatega kama utegano, haizi waleta pamoja kama chama sasa swali, kwa sababu jamii kama vile ya Warijida na Karuyu ambazo ni kirani ya Borana wamekuwa wakiteseka sana kwa siku mingi. In fact hawajakuwa wakikula kitu, the only thing wamekuwa wakikula swali ni mangumi. Gavana yake anani hakikisha umeweza kuunganisha watu kama pateni waache kuteseka ovyo ovyo. Na ni siku ya leo pia ninamkabidhi gavana huyo wa Garissa aweze kukumbuka watu wake ambao sasa wanalia hakuna barabara, barabara ambayo tu inapatikana ni mambo barabara, hakuna kitu kingine swali, hata unga hakuna siku hizi. Sasa unga inakuwaga tu ni ile ya kuunga mamaso. I'm really hoping that watu wa Garissa pia nyinyi nanyi mtaweza kupata cha mtema kuni at least ndio muweze kupika, kwa sababu siku hizi hata gasi hazipatikani. Na ni hao machache naomba na kuamini. Amen, amen.